Naam, na tangu mwanzo wa dunia na makusudi ya Mungu ni kwamba mwanamume anapaswa kuoa mke mmoja, lakini kulingana na maoni ya baadhi ya Wakenya, ujio wa mishonari ulibadilisha mila na desturi nyingi za Kiafrika. Japo dini ya Kikristo inatambua mume mmoja na mke mmoja, baadhi ya viongozi wakiwemo makasisi wamependekeza mwanamume kuoa zaidi ya mke mmoja. Mutua Kisali anaangazia taarifa hiyo kwa kina.
Kamati ya Kitaifa ya Utekelezaji wa Ushirikishi wa Raia CPS imewataka Wakenya kutoka eneo la kati mwa nchi kushiriki ndoa ya zaidi ya mke mmoja kama ilivyopitishwa kisheria mwaka 2014 bungeni kwa misingi kuwa ni jambo ambalo limekuwepo tangu jadi. Mwenyekiti wa kamati hiyo Joseph Gakuthi amesema vijana wengi wameamua kutoingia katika ndoa, jambo ambalo linachangia upunguzaji wa kizazi.
Did you ever know that the 12 houses of Israel, they are products of polygamy? Because we are the Christian level. Did you know that any church which does not, any clergyman who does not, is not part and parcel of solving problems of the society, will not ideally be a good representative of the Almighty God? Are we together? We are saying law was passed in 2014 allowing polygamy, except and practiced very well by all the other communities except Mount Kenya. And basically the rejection is coming from Mount Kenya married ladies. The clergyman should not have a second wife or husband because they are commanded by the Bible, one wife, one husband, isn't it? But the rest is a solution created by God, and it will be there. If you want to know, I am a product of polygamy, isn't it? I'm the last born of the last wife of a series of my father's wives. Our own president is a product of polygamy. Endelea kuongea tu, you will be thinking that you are turning a blind eye kama wewe ni chongo, huoni matatizo ya wananchi. No, let the debate continue. I'm not going to force anybody to marry, but I'm not going to be blind that there is a problem.
Kasisi Peter Njenga wa kanisa la Kianglikana aliunga mkono kauli hiyo na kusema mafunzo ya kimishonari ni lazima yaangaliwe upya.
I think time has come for us to dichotomize between what was brought to us by the missionaries in terms of religion, civilization, mobility, urbanization, and the rest. Simply because these things have come to interfere with our cultural behaviors and cultural norms. And because some of these are not all good, we have to dichotomize so that we tell our people in total black and white language that they will hear that it is not everything that the Europeans brought to us that was good for us or can be good for us even today. But we are finding our generations diminishing simply because we are wiping out the nations and destroying our own selves and the fabrics of our society simply because we do not want to adhere to the past and to the things that actually gave our people the credibility and the issue of good life.
Mtazamo huu wa wake wengi huenda ukawaweka wengi njia panda, hasa wale wenye imani ya Kikristo, ambapo kulingana na misingi ya imani hiyo ndoa halali na inayokubalika ni kati ya mke mmoja na mume mmoja. Aidha, suala ibuka ni kwamba asilimia kubwa ya vijana wanaepuka ndoa ndilo haswa kitendawili. Je, ni ukwepaji wa majukumu, uoga, vita vya nyumbani wanavyoshuhudia miongoni mwa wanandoa, au basi ni nini haswa kinachowafanya vijana kukwepa taasisi ya ndoa? Mutua Kisali, Jamvi la MBCI.